Asante, namshukuru Mungu tumetoka salama fresh.
Kwa upande wako mechi ilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri tena sana. Licha ya kupoteza, lakini mechi ilikuwa nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Unadhani Simba waliwazidi sehemu gani hasa siku ya leo?
Hakuna sehemu walotuzidi, wametengeneza nafasi zao, wamepata matokeo. Hamna sehemu walotuzidi. Yaani hao wametengeneza nafasi, wamezitumia vizuri. Hamna sehemu walotuzidi.
Nyie kwa nini mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mlizitengeneza?
Football na hilo ni swala la mwalimu. Tukirudi kambini tutarekebisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Umefungwa magoli mawili, moja likifungwa na Boko, lingine likifungwa na Kibu Dennis. Unadhani goli lipi hasa wewe utasema hili pengine lilikuwa bora zaidi?
Kwa ubora hapo siwezi kusemea, lakini kwa kufungwa hamna golikipa anayependa kufungwa. Magoli yote yameniuma. Yeah.
Baadhi ya save ulizifanya wewe kama golikipa, ilikuwaje rahisi kwa upande wako pia katika mchezo wa leo?
Mazoezi, concentration na kuwa on toes muda wote. Basi.
Kulikuwa na mazoezi ya muhimu sana au special katika mechi ya leo?
Hapana, hakuna mazoezi special ya mechi. Mazoezi ni mazoezi tu. Kila siku tukicheza mechi, tukiwa tunajiandaa, mazoezi yanakuwa yale yale na mechi zingine zote.
Katika vile vikao vya mwalimu na wachezaji, kuna mchezaji yote ambaye mliambiwa labda huyu kweni naye makini sana kwenye mechi ya leo dhidi ya Simba?
Ya, sasa safu yao na viungo vyao pia, kwa sababu wapo machua kidogo, akili zao wanajiongeza. Hivyo mwalimu katuambia tuangalie sana katikati na ni safu yao ya ushambuliaji.
Mpaka sasa kwenye nafasi ya 6 hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, matarajio yenu hasa kabla ya mechi hizi 7 hamjacheza?
Matarajio yetu si ni kumaliza top 3, na kwa sababu inawezekana, bado tupo kwenye tunapambania hivyo. Inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana.
Shukrani sana.
Asante. Asante, namshukuru Mungu tumetoka salama fresh.
Kwa upande wako mechi ilikuwaje kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri tena sana. Licha ya kupoteza, lakini mechi ilikuwa nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Unadhani Simba waliwazidi sehemu gani hasa siku ya leo?
Hakuna sehemu walotuzidi, wametengeneza nafasi zao, wamepata matokeo. Hamna sehemu walotuzidi. Yaani hao wametengeneza nafasi, wamezitumia vizuri. Hamna sehemu walotuzidi.
Nyie kwa nini mmeshindwa kutumia nafasi ambazo mlizitengeneza?
Football na hilo ni swala la mwalimu. Tukirudi kambini tutarekebisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Umefungwa magoli mawili, moja likifungwa na Boko, lingine likifungwa na Kibu Dennis. Unadhani goli lipi hasa wewe utasema hili pengine lilikuwa bora zaidi?
Kwa ubora hapo siwezi kusemea, lakini kwa kufungwa hamna golikipa anayependa kufungwa. Magoli yote yameniuma. Yeah.
Baadhi ya save ulizifanya wewe kama golikipa, ilikuwaje rahisi kwa upande wako pia katika mchezo wa leo?
Mazoezi, concentration na kuwa on toes muda wote. Basi.
Kulikuwa na mazoezi ya muhimu sana au special katika mechi ya leo?
Hapana, hakuna mazoezi special ya mechi. Mazoezi ni mazoezi tu. Kila siku tukicheza mechi, tukiwa tunajiandaa, mazoezi yanakuwa yale yale na mechi zingine zote.
Katika vile vikao vya mwalimu na wachezaji, kuna mchezaji yote ambaye mliambiwa labda huyu kweni naye makini sana kwenye mechi ya leo dhidi ya Simba?
Ya, sasa safu yao na viungo vyao pia, kwa sababu wapo machua kidogo, akili zao wanajiongeza. Hivyo mwalimu katuambia tuangalie sana katikati na ni safu yao ya ushambuliaji.
Mpaka sasa kwenye nafasi ya 6 hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, matarajio yenu hasa kabla ya mechi hizi 7 hamjacheza?
Matarajio yetu si ni kumaliza top 3, na kwa sababu inawezekana, bado tupo kwenye tunapambania hivyo. Inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana.
Shukrani sana.
Asante.
Mchezaji.